Na kuona una shida nyingi sana, yani una matatizo lukuki. Mungu jamani, Mungu msaidie huyu dada, una matatizo mengi yamejaa hapa. Kuangalia lakini inauma, lakini inabidi tu nikwambie ukweli. Dada, umebakisha mwezi mmoja, mwezi mmoja wa kuishi.
Hivyo kaka, kumbe za momo eh?
Hamna, ni lazima utaniona hivyo, utaniona ni zamwamwa, utaniona sina akili, kwa sababu watu wengi wakiniona mavazi yangu wananiona kama siko sawa, lakini ukinipa muda, the way unavyonipa muda ndo unavyoelewa kwamba mi ni mtu aina gani, nahitajika na watu aina gani. Mimi nimekuja tu hapa, ni Mungu amenituma, ni mfano wa malaika Jibril amenituma kwako nije nikusaidie kutoa matatizo yako. Na unaona kabisa dada, unasumbuliwa na tatizo la kupata mtoto. Wewe hujawahi kupata mtoto tangu uzaliwe, tangu uzaliwe huna mtoto dada, wanakusema ni mgumba wewe ila umepata suluhisho dada yangu, sema suluhisho umelipata.
Umetumwa? Nakuuliza, umetumwa? Huo ugumba ulinipa wewe? Huo ugumba unatokana na nini? Nisikilize kaka, nina mtoto na miaka 2, sijui unanielewa?
Naijua hiyo, naijua hiyo. Ni kweli mtoto naye, nilikuwa tu nataka nikushengeshe akili yako niione. Ni kweli mtoto unaye na ni mtoto wa kiume, lakini mtoto wako anasumbuliwa sana na kifua pamoja na maradhi ya tumbo. Utoki humo humo, utoki.